Tunamtoa vipi Simba kwenye mchezo? Kuna mwamba anaitwa Pasco huyo.
Oya we, kama hazipo hivi, kama hazipo hivi, kama hazipo.
Alikuwa anacheza fullback. Alikuwa anacheza fullback ya kushoto. Angalia watu ambao walikuwa wanawagonga. Ni watu wale wale ambao wanaanza kukabia juu. Wakina Kibu, Udo, Mahema.
Joshua Mutale Budo. Ila Budo ile ni kadi nyekundu kwa sababu yule golikipa kwanza ndo mtu wa mwisho kwenda kucheza afu anaiona ni faulo.
Chagamba yule goalkeeper. Hawa wachezaji watokea sabu mchezo ujao ukianzisha wanacheza vibaya.
Miraji
Kwa hiyo yoyote anayoanzishwa pale Unyamani anatakiwa jitambue na kiwango moja tumekosa ya Mpanzu. Na haionekani kwa sababu tumeshinda. Lakini Chagamba tusingeshinda anatema mate.
Lakini Miraji, goli mlofungwa na JKT ni moja kati ya magoli bora.
Chagamba ukiangalia lile goli unawasifu sana JKT. Kwanza akanipigia simu anambia mara moja hapa mimi nachua kifua. Sababu ile alitulizia hapa. Anakwambia aliona kama umeme Wilson Nangu akasogezwa hivi.
Alimeza hapo. Naye akapita.
Mwakapita. Afu angalie ngoma ilivyopigwa kule pembeni. Magoli yarudi Van Nistelrooy yale.
Kwanza alifanya hivi golikipa, twende kwenye goli la pili ambao mmelipata ninyi.
Magoli yarudi.
Lile goli kama la ubaya ubwela hivi, lina ubaya ubwela hivi.
Unajua Chagamba, unajua Chagamba, yani kama vile mtu kapigwa kofi la nyuma afu ajui nani kampiga.
Lauma hapo bado anamtafuta nani aliyempiga.
Anakuja kushangaa chuma imeingia.
Imeingia. Kumbushe kitu, lile goli mimi na uhakika 100% ni offside. Kwa sababu ngoja nikukumbushe Miraji,
Wewe kwenye uchezaji, unajua kwa nini Chagamba sisi hatukupata goli kipindi cha kwanza?
na sio kupata tu goli. Miraji mlicheza ovyo sana Simba dhidi ya JKT.
Ya.
Yaani jana ilikuwa mwenye nyumba anamkaribisha mpangaji wake wapigane nyumbani kwake. Nifikishe mali.
Ilipiga na akipiga kama katema mate.
Kama katema mate ndo nini?
Mpira ufiki mbali.
Karibu Touchline, karibu Finest Online, mahali pekee ambako mimi na Che Guevara Umoja wa Mataifa X Factor Finest Online, lakini vile vile unaweza ukaamua kumuita Captain kutoka Ubelgiji. Tuko mbele yako tukulete mchezo wa JKT dhidi ya Simba jana, ambapo mwenye nyumba JKT alimkaribisha mpangaji wake Simba katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Miraji, una vibe? Una vibe?
Umejuaje?
Nimeona tunafungwa wote leo.
Umeona? Endelea, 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 endelea.
Alipokuwa akimkaribisha Simba katika uwanja wa Meja Jenerali, matokeo ni 2-1, nikimaanisha kwamba Simba ameondoka na pointi 3 na magoli mawili dhidi ya JKT ambao aliambulia kupata goli moja. Dakika 90 zilikuwaje? Tusubiri hapo hapo, niko na Miraji mara moja, lakini usisahau kwamba linda mali zako za thamani na bima kutoka MGen. Lakini vile vile unapata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, inapatikana bima kwa ajili ya biashara yako. Na hawa MGen nawazungumzia mimi, wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code unayoiona hapa unaweza kuskana ukata bima yako, wakati mimi na Miraji bado tunaendelea kufanya kile ambacho kila siku kinakuvutia kukifuatilia. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid ya Rafi pamoja na Raha Leo. Miraji mara moja, Che Guevara.
Awe.
Shwari.
Unajua nikwambie kitu? Kipindi ambacho wewe unaongea nilikuwa na tafsiri kama nipo kwenye ringi.
Kama upo kwenye lingi.
Yaani yule Tyson niko najiona kama mimi.
Ndio.
Sasa kipindi ambacho naweza kutoa zile CV za Tyson, sijui limekuwaje, sijui limeshinda pambano gani, wapi.
Alipigana wapi? Alitoa KO ngapi?
Tyson linafanya hivi.
Afu ile kama anakutafuta hivi.
Linafanya hivi kwenye ubora wake Mike yo. Sasa ulipokuwa unapoongea hivyo, basi nilikuwa najiona kama Tyson ninafanya hivi.
Kama anakutolea CV.
Oh, unanifurahisha leo wewe.
Miraji, tuzungumze.
Awe!
Tuzungumze dakika 90 za jana Simba dhidi ya JKT.
Awe! Ya.
Yaani jana ilikuwa mwenye nyumba anamkaribisha mpangaji wake wapigane nyumbani kwake.
Hatari sana.
Na leo mwenye nyumba anakaribishwa kwenye nyumba yake apigane na mpangaji leo.
Maisha yanaenda lesi haya. Chagamba, game ya jana ilikuwa ina kila kitu cha mpira.
Na ilikuwa tough. Ni kweli, afu matukio mengi mno.
Unajua kuna kipindi fulani mchezo wa mpira unaweza ukautafsiri uhuni.
Uhuni.
Ushasoma. Kuna vitu vinafanyika vya kiuni.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa? Alafu kuna vitu vile vile vinafanyika vile vile vya kimpira, sio vya kiuni.
Vya kimpira.
Kwa hiyo game ya jana ilikuwa ina kila kitu.
Ndio. Matukio kibao.
Cha kwanza ukija kuangalia kwenye mbinu, umeona nampa hongera sana, umeona Ahmad Ali.
Ahmad Ali jana alitupa mechi ngumu sana. Ukija kuangalia kwa mfumo aliotumia yeye, na mfumo vile vile tuliotumia sisi kupitia meneja wetu Dimitari Awe.
Kweli, ni kweli. Ndio. Pantev. Hatari.
Ukija kuangalia bwana Ahmed Ali, Ahmed Ali, hilo jina unajua Ahmed Ali, Ahmad Ali, yale yale tu.
Ahmed Ali, Ahmad. Yale yale tu. Sema ukisema mmoja mseme msemaji, mwingine kocha.
Lolote lolote nikiondoka nalo familia wanielewe, waseme tawi ile.
Sawa.
Ushanielewa? Ukija kuangalia bwana Ahmad Ali, nimependa sana kwa mfumo alioanza jana.
Ndio.
Alianza na watu wanne, akaanza na watatu, akaenda na watatu. Maana yake mbele alimweka Po, alimweka Najim Magulu, alimweka na Hassan Dilunga. Maana yake hao wawili ukimwangalia Magulu na Dilunga, hawa wana asili ya kucheza kiungo cha ndani.
Dilunga
Maana yake wanaweza kuja kukusaidia kwenye kukaba na kuendesha timu kutokea chini.
Kwenye kukaba timu ikiwa haina mpira. Ndio.
Maana yake ndani pale wanakopo watu wangapi? Wanakopo watu sita, wanakopo watu watano.
Watano hapa katikati, mmoja mbele.
Katikati. Maana yake wakiwa hawana mpira hapa kati wanakopo watu watano. Maana yake Po wanamtegemea kwenye mipira counter attack. Maana yake ni mchezaji ambaye anaweza kukimbia na miguu yake ina sanaa na ana nguvu.
Ndio.
Anaweza kukufunga juu, anaweza kukufunga chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tumpe respect Simba ndani tuwe watu wengi. Na watu ambao tunakopo ndani wengi tu wenye asili ya kukaba na vile vile miguu yetu ina sanaa.
Ndio.
Maana yake tuna uwezo mona hata kumtambuka mchezaji mmoja.
Tukaupeleka mpira upande mwingine.
Tukaupeleka mpira sehemu ambao ulikupo sahihi, tunaweza tukaenda kumuini Simba.
Ndio.
Na ukija kuangalia hata sisi vile vile tulienda kumheshimu vile vile JKT kwa sababu tunajua JKT ana wachezaji wazuri na ana viungo wazuri. Na timu ambayo inapenda kucheza, yani kutokea chini inakuja kati, afu inakuja katika zoni ya mwisho.
Yaani sio ya kuvuka eneo moja.
Yani so kuvuka eneo moja, ni timu ambayo inacheza kwenye maeneo yote matatu.
Lazima watumie eneo lote.
Inacheza nyuma, inacheza kati na inacheza mbele. Kwa hiyo na sisi tunafanyaje? Lazima na sisi tuende na viungo ambao wasiopungua kati watatu, wote wenye sifa ambayo ya kuchezesha na wenye sifa ya kukaba. Ndio maana pale ukamwona Maema, sijui unanielewa, ukamwona pale Yusuf Kagoma na ukamwona na Nabi Kamara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake hao wachezaji wote vile vile wana sifa ya kukaba na wana sifa vile vile ya kuchezesha timu.
Ndio.
Na ukija kuangalia kipindi sisi tukiwa tunamiliki mpira, nyuma tunacheza na mabeki watatu.
Ndio Wilson Nangu ana
Maana yake unajua ule uwanja wa JKT ni mkubwa.
ndio
Maana yake unamkuta Mligo, unamkuta Shomari Kapombe, hao wanatumika ni kama mawinga.
kama mawinga wa kwenda na kurudi.
Maana yake Budo, umeona Budo, ukimwangalia Budo, ukimwangalia Dese, ukimwangalia Kibu Dennis, hao wote wasende pembeni, wote wakae kati.
Waongeze idadi ya washambuliaji.
Kipindi ambacho wanaongeza wanakupo na kipindi ambacho wapo kwenye idadi nyingi pale kati, maanake watu watatu si wengi, si ndio? Wanaongezeka vile vile kwa wengi zaidi, maanake Maema anasogea, umeona, na Nabi Kamara anasogea, Yusuf Kagoma anasogea.
Na anaingia kati, anabakia juu.
Kipindi hao anasogea, tunaangalia mpira upo kwenye upande gani. Kama mpira upo kwenye upande wa kulia, basi Mligo aibie kuingia ndani, aongezeke. Kama mpira upo upande wa kushoto, sijui na Shomari Kapombe naye aongezeke ndani, manake ndani tusipungue watu wanne mpaka watano.
Basi Kapombe aibie kuongezeka.
Sasa unajua kwa nini kipindi cha kwanza tulimuini sana JKT, alafu akaenda kutupa lile bato ambalo unaweza kusema mpira ulikuwa una kila kitu.
Ndio.
Sasa tugonge labda kwa kupunguza spidi Simba.
Ndio.
Maisha magumu tuliowapa jana JKT kwanza kwa kabia juu. Sijui unanielewa?
Ndio.
JKT anajua kabisa sifa Simba anaweza kukabia mstari wa kati, labda anaongezeka kwa juu kidogo lakini sio juu kabisa. Sisi tulikuwa tunaweza kumkabia juu. Na watu wote ambao walikuwa wanaweza kumkabia juu JKT wana asili ya kukaba na wana asili ya kumiliki mpira, alafu wana asili ya kupambana.
Kwa hiyo pale ni ngumu kuanzisha mashambulizi.
Sijui unanielewa? Yaani sio mchezaji ambaye anaweza akaianzisha safari akakata safari. Kibu Dennis hawezi kuanzisha safari akaikata safari kwenye ukabaji.
Ataondoka tu mpaka utakapomnyang'anya.
Maanake mpaka aje kupata usaidizi. Kama unapita kati tuje kupata usaidizi kwa Maema au kwa Yusuf Kagoma au kwa Nabi.
Ndio.
Hapo safari yake ndio inaweza ikaishia hapo, maanake anajua hapa ni salama.
Ndio. Ndio.
So mtu ambaye anaweza akakuacha alafu kipindi kama Nabi ajaja, mbona ikaja kuwa madhara. Anakuacha kipindi ambacho Nabi kashakuja na anahakikisha Nabi ipo salama. Kwa hiyo tukawapa wakati mgumu sana kukabia juu. Sasa wao wakaona Labda Simba anaweza kubadilika.
Ndio, ndio.
Umeona, labda hii ni pressure tu, umeona anataka kutupa ya mapema za mwanzoni, ya anakuja kugundua Simba habadiliki, ndio mwendelezo wake.
Dakika za mwanzoni hizi apate goli la mapema ndio mwendelezo wake sasa.
Tunamtoa vipi Simba kwenye mchezo? Kuna mwamba anaitwa Pasco huyo.
Oya we, kama hazipo hizi, kama hazipo hizi, kama hazipo hizi.
Alikuwa anacheza fullback. Alikuwa anacheza fullback ya kushoto.
Anakupiga hapo anakuomba msamaha juu kwa juu.
Anamwita mwanae Najim Maguru. Njoo baba, mimi si nishaanza. Basi naye kamaliza kidogo.
Wanapokezana.
Baba huyo Sospeter muda wote anaenda kulalamika. Oya refa, mimi sikucheza foul. Oya baba, walitugonga.
Waligonga jana.
Sasa kitu ambacho mimi nilichokipenda Chagamba, yani kama walikuwa wanatuongeza spidi, kila wakigonga walikuwa wanatuongeza spidi, kwa sababu tunalalamika, lakini tulikuwa tupunguze spidi, bali tulikuwa tunaongeza spidi. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunajua kabisa hawa tayari tushawatoa kwenye mchezo, maanake wanashindwa kutoka nyuma, tunawaforce wabutue.
Ndio. Wana pressure sasa hivi.
Wakibutua sisi tunakuwa tupo salama, sijui unanielewa. Sasa wanakuwa na pressure kutoka chini. Sasa wanafanyaje?
Chini huku tunaanzaje sasa?
Naangalia watu ambao walikuwa wanawagonga ni watu wale wale ambao wanaanza kukabia juu, wakina Kibu, Udo, Mahema,
Joshua Mutale Budo. Ila Budo jana kazichezea.
sijui unanielewa, Dese, watu walikuwa wanagonga. Maana yake umeona, labda wanaweza kidogo wakakabia kwa chini kidogo, washuke, si tuanze kutoka, kwa sababu wanajua kabisa kama tutafika kati pale kwa umakini, tunao viungo ambao sisi tunaweza tukawaini Simba, kwa sababu ukimwangalia kama Sospeter chini aje kushuka Najim, chini aje kushuka Sandirunga, au wote miguu yao ina sanaa.
Washuke chini kwa sababu si lazima uingie uoga. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Maana yake kama tunaenda kushindana kati, sisi nyuma tunakuwa salama. Mbona watu wetu wanapumzika, hata Simba wakija hawa tayari washakuwa na nguvu.
Ndio.
Sasa kwa nini nyuma tupo salama na hawa viungo tunawaforce waje nyuma kabisa kuleta usaidizi? Maana yake hata kama tunatoka chini tunafika kati tushachoka, tunatumia nguvu kubwa, tuwagonge.
Piga sana hapa katikati hapa kwenye njia hapa.
Hatari, hatari.
Tandika sana mtu.
Goma likaja kutulia kama katika dakika 35 hivi.
Walipiga.
Kama dakika 35.
Dakika 35.
Na ukija kuangalia kuna tukio moja lilitokea, lakini mimi ile tukio nililipata marudio half time. Umeona, sababu lilitokea kipindi cha kwanza half time nilipata marudio. Chagamba, lile tukio unaweza ukamlaumu refa, lakini ukienda kuliangalia vizuri huwezi ukamlaumu refa.
Kuna tukio moja ambalo lilikuwa linaonekana kama lina kadi nyekundu.
Likupo kama lina kadi ya Gonzo alitoka vibaya.
Goalkeeper alitoka ndani ya box. Akaenda kupita na Kibu Dennis.
Umeona na Kibu Dennis, lakini ukija kuangalia mwangalie Kibu alivyokuwa yupo juu. Kibu alivyokuwa yupo juu alikunja miguu yote miwili.
Alikuwa kama amemruka hivi.
Alikuwa kama kamnuka kakunja yote miguu miwili. Manake kitendo cha kukunja miguu yote miwili, manake unamhakikishia kwanza usalama huyu wa chini.
Yule ambaye yuko chini tayari.
Iko kitu mimi nimekipenda sana. Lazima mchezaji umlinde mchezaji mwenzako. Unamhakikishia usalama huyu wa chini. Sijui unaelewa Chagamba. Alafu kitu kingine, ule mpira tena sio wako kwa sababu wewe lazima ufikie magoti.
Hautofika umesimama tena.
Hautofika umesimama kwa sababu miguu hujakunjua. Unakunjua muda gani? Ndio maana hata Kibu alivyodondoka, angalia alivyodondoka. Umeona 90% akudondoka, yani kusema labda miguu kukunjua. Alidondoka vile vile miguu kipindi ambacho kakunja. Sijui unanielewa. Na hata ukija kuangalia Gonzo, sababu ya kuumia, aliumia kwenye katika bungubungu la Kibu hapa pembeni kwenye msuli, ndo alijigonga pamoja na paji lake la uso.
Nyonga.
Umeona? Maana yake Kibu angekunjua miguu, Chagamba, tunaongea kitu kingine.
Alikuwa anapita naye hapa. Hapa.
Yaani tunaongea kitu kingine.
Kama angekuja lile goti tu wakati hajaruka.
Yaani lazima angechukua eneo lake la sura afu kwa hatari zaidi. Umeona? Maana yake Chagamba pale unaweza kusema 50-50, nusu kwa nusu, lakini mchezaji hatari yote kama unaiona, napenda kitu kama alichokifanya Kibu. Kwa hiyo ukija kuangalia kiundani, hile wala haikuwa faulo. Haikuwa faulo ya kadi wala haikuwa faulo isiyokuwa na kadi.
Kuna watu kundi moja mimi nilikuwa nawaona nasemaje ile ni kadi nyekundu kwa sababu yule golikipa kwanza ndo mtu wa mwisho kwenda kucheza afu anaiona ni faulo.
Chagamba, yule goalkeeper lazima utoke mikono ikiwa hivi. Lakini angalia mikono yake ilivyokuwa hivi. Ilimgusa wapi Kibu? Ilimgusa maeneo ya kwenye magoti ya chini kipindi Kibu kakunja.
Ya chini.
Lakini Kibu angekunjua mguu wowote, ingetafsiriwa kamzuia kwenye njia.
Ndio bado alikuwa na control mpira wenyewe.
Maana yake umemzuia kwenda kuufuata ule mpira. Aidha ingekuwa faulo ya kadi au sio faulo ya kadi, lakini ingekuwa faulo. Lakini Kibu kakunja miguu yote miwili Chagamba. Kwa hiyo lile ndio tukio ambalo kipindi cha kwanza lilikuwa lina ukakasi sana. Ukija kuangalia kwenye uchezaji, unajua kwa nini Chagamba sisi hatukupata goli kipindi cha kwanza?
Na sio kupata tu goli. Miraji mlicheza ovyo sana eneo la mbele.
Sisi ukiangalia eneo la nyuma, umeona Tukiwa na mpira tunacheza watu watatu, maanake wawili watanue uwanja ule, uwanja mkubwa.
Ndio. Ndio.
JKT tu ajaribu kuwatanua hapa kati, mona wakina Nabi wawe free, Yusuf Kagoma wawe free, Maema wawe free.
Watembee sasa.
Ule mtego waliustuka JKT. Wakina Hassan Dilunga alikuwa na mkaba sana kama unakumbuka Shomari Kapombe, na Mligo alikuwa na mazingira magumu sana.
Ya kutoka.
Alafu hapa kati walikuwa wanaacha watu watatu wapambane. Umeona JKT wana watatu na sisi tuna watatu. Hao wawili kwenda kufinyia ndani nao watu wanaondoka nao. Manake mkiongezeka nyinyi watano na sisi tunaongezeka watano.
Na wao wanaongezeka huko huko mliko.
Mkitanua na sisi tunatanua. Kwa hiyo ukimwangalia Mligo, Shomari Kapombe wakuwa wapo free. Nimeuelewa ule mfumo. Na tukizuia Chagamba, sisi tukizuia tunakuwa watu 10 nyuma.
10.
Yani JKT sasa anakuja kwa kustukiza. Chagamba nyuma tunakopo watu wanne. Yaani unamkuta Shomari Kapombe anarudi kwenye fullback 2, Mligo anarudi kwenye fullback 3. Muona Wilson Nangu, Deroki wote wanakopo pale kati. Ukimwangalia Nabi, Yusuf Kagoma wote wanarudi kwenye eneo la kiungo. Mpaka Dese anarudi kwenye eneo la ukabaji naye anakopo kama namba 10 sasa. Anashuka mpaka kwenye mstari wa kati. Hakuna mtu alikopo anayobaki juu. Kwa hiyo sisi kupo tukizuia tunazuia kwa idadi kubwa sana.
Kwa kama watakuja kwa pasi wanakuta timu imejaa huko.
Timu imejaa.
Lakini wakipiga moja ndio wanakuta
Kipindi hiko labda tayari wametoka pale, sisi tunakimbia kwenye maeneo. Umeona, lakini ndipo tunawazuia sana wasitoke salama. Sasa sisi kwenye kucheza, unajua wapi tulifeli?
Wapi?
Sisi sababu kubwa ilisababisha Chagamba kipindi cha kwanza tusipate goli. Chagamba ukimwangalia anavyocheza Budo anapokuwa na mpira, anapokuwa kwenye zoni ya mpinzani, ukimwangalia anavyocheza Kibu, ukimwangalia anavyocheza Dese, ni ngumu kupata goli. Kila mchezaji alikuwa anacheza kwenye uwezo wake binafsi. Anamsubiri mtu apige chenga, na hata akipiga chenga hana umakini kwenye kupiga pasi ya mwisho. Haangalii mwenzake ni muda gani nimpe pasi, haangalii mwenzake muda gani nisimpe pasi, niiweke wapi.
Na niiweke wapi?
Kwa hiyo kile kitu Chagamba ndio kitu ambacho kilichotugharimu. Lakini ukija kuangalia kwenye mifumo ya kuwabana JKT tuliwini. Ile sasa mifumo ya kuituliza timu tupate goli la mapema, Chagamba ilikuwa mtihani sana.
Ndio mtihani.
Ukimwangalia Kibu alikuwa anaweza kulazimisha faulo tu, lakini alikuwa hawezi kulazimisha sehemu ambayo hakuna nafasi, alazimishe apige pasi ya mwisho ni ipatikane nafasi.
Aende.
Ndio hicho hicho kipo kinachomkosti nani? Mutale. Alikuwa naye hana utulivu kulazimisha sehemu ambayo hakuna nafasi akapige pasi ya mwisho. Anaweza kulazimisha faulo. Mbona sio kulazimisha kama bwana Dese kakase msalama.
Nataka nifikishe mali.
Subiri piga. Na akipiga kama katema mate.
Kama katema mate ndo nini?
Mpira ufiki mbali.
Kwa hiyo anapiga pasi kama atema mate.
Kama anatema mate.
Haijawahi kupiga hata mita moja.
Yaani chuma ifiki mbali. Umeona? Lakini anaanza safari yake vizuri. Kibu anaanza safari yake vizuri.
Ndio.
Angalia pasi ya mwisho.
Hii hapa.
Baba.
Hii hapa.
Baba.
Hii hapa hii.
Mtu kama anatema mate.
Lakini Miraji, goli mlofungwa na JKT ni moja kati ya magoli bora.
Chagamba ukiangalia lile goli unawasifu sana JKT. Kwanza walikuwa wachache.
Ndio. Sana. Na ilikuwa ya ghafla, ni shambulizi la ghafla.
Afu pili walitumia akili mno.
Mno. Aliyetoa pasi na aliyekuja kufunga.
Aliotoa pasi, Mona alijua ubora wa Deroki, akatishi kama anapiga, akarudi tena nje kwa sababu alikuwa ndani, akarudi tena nje, Deroki akapita ndani, akapiga pasi ya ndani.
Akamwacha apite kwanza. Akarudi tena nje.
Yule mwanamume aliyopiga pasi ya ndani naye akafanya utulivu kama anatoka.
Aliyepokea pasi ya ndani akawa kama anatoka sasa.
Umeona?
Kuja kuipiga.
Kama anatoka Wilson Nangu akasogezwa hivi.
Naye akapita.
Akapita. Afu angalie ngoma ilivyopigwa kule pembeni. Magoli ya Ruud van Nistelrooy yale.
Kwanza alifanya hivi golikipa Yakubu anageuka hivi.
Magoli ya Ruud van Nistelrooy yale. Ndio magoli yake Van Nistelrooy yale.
Yakubu anafanya hivi.
Unaendaje kule?
Auendi kule.
Unaendaje?
Yakubu alijua atapiga hapa.
Pale karibu wewe. Wewe pale karibu.
Kali.
Wasi unaona kwenye TV? Kakae pale mimi nipige uone. Pale karibu.
Yaani Yakubu aligeuka ndo akashuhudia.
Kwa sababu jifikirie, yule kapiga mbele ya mstari wa kile kidude cha kupigia penati. Sasa kama penati unapoona karibu. Haya sasa mtu yupo mbele. Panakuwaje?
Lakini Miraji pamoja na yote.
Yaani ukiwa kipa pale kwenye penati unapoona karibu. Sasa mtu kapigia mbele ya kile kidude.
Ya kile cha penalti
Sasa panakuwaje? Maanake karibu zaidi, afu ule mpira kaupeleka mbali sana, ndio maana ule mpira umeenda kugusa mpaka mwamba.
karibu zaidi. Uligonga kwanza mwamba afu ukarudi ndani. Alafu Yakubu alijua hii inatoka nje hii.
Shida anapokuaga vile.
Lakini Miraji goli lenyewe alikudumu. Na unajua ngoja.
Sasa unajua sababu Chagamba lile goli unajua kwa nini alikudumu? Eh? Uligundua?
Hapana.
Yaani JKT alikuwa bado hajaamini kama kafunga.
Hii wanashangaa sasa. Wako wanatoa macho hivi.
Yaani alikuwa bado hajaamini kama mimi nimepata.
Ila Miraji kama kuna magoli nimeweza kuelewa.
Kwanza unanielewa? Ndio kitu ambacho kilichomkosti JKT.
Akajikuta naye karuhusu. Sasa ile
Sasa kile kipindi ambacho bado hajaamini alisahau wale wachezaji waliingia sabu Simba.
bado ana maana ilikuwa ndo muda ule ule walioingia.
Umeona? Ndio muda ule ule.
Maana Soa anaingia anauchukua mpira anaweka katikati.
Anakuja kukumbuka kama Simba kachafanya mabadiliko moja moja, ndo anakuja kukumbuka, kumbe mimi nilipata goli.
Moja moja. Ina maana hii ni moja moja.
Sasa kipindi ambacho anakuja kugundua kama mimi nimepata goli, umeona? Ahmad Ali ndo akaenda kufanya sabu ambazo mimi sijazielewa kabisa.
Au kuelewa.
Yaani ndo akaenda kurahisisha kazi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu sisi tulikuwa tunatamani JKT tukabie kuanzia kati, tofauti kipindi cha kwanza. Ukiangalia kipindi cha kwanza JKT naye tupa wakati mgumu, alikuwa anatukabia vile vile kuanzia juu.
Juu huko huko kwenu huko.
Umeona? Tukitoka juu akina Sandilunga wanakimbia haraka sana, wanakuja kati, wanakuja kuongezeka. Umeona? Kwa maana yake ndio maana sisi kupo tunatanua uwanja, nyuma tunaanza na watu watatu.
Ndio.
Maana kwanza watu watatu, maana tu watu wengi pembeni na tu watu wengi kati.
Ndio.
Sasa walitustukia. Tukitoka wanakimbia haraka kati. Alafu wanaenda kukimbia kwenye mashimo. Wanajua kabisa hawa wanatuita pembeni. Sasa kama Najimu hajaenda, umeona? Kama nani hajaenda, Dilunga, umeona?
Dilunga.
Tunahakikisha Simba, umeona? Hapa kati wapitishi mpira. Kipindi cha pili walivyoanza kupata wao goli, hawakuamini hawajapata goli, goli ndio maana sababu ya kurudi.
Likarudi.
Lakini wangeamini, wangefanya utulivu takriban dakika 7. Kama jamani, sisi tumepata goli na hawa lazima waje kwa pressure.
Ile mechi ilikuwa ngumu. Inabidi tutulie sasa hivi.
Lazima waje kwa pressure. Si tutulie. Tutulie, tusianze kukaba kwa idadi nyingi sana nyuma. Tunaweza tukaleta madhara. Tukabe kwa idadi yetu ile ile. Umeona, Dilunga sogea pembeni, Najim sogea pembeni. Kati acha hawa watatu wapambane. Tungekuwa tuna mazingira magumu. Wale walikuwa bado hawajaamini, yani kama vile mtu kapigwa kofi la nyuma afu hajui nani kampiga.
Huko hapo bado anamtafuta nani aliyempiga.
Anakuja kushangaa chuma imeingia.
Imeingia. Lakini Miraji, ngoja kwanza.
Sasa baada ya chuma kuingia, umeona
Ile goli akata alifunga Nangu, unajua kwani alishangilia sana?
Wilson Nangu, mimi nimesikiza interview yake anakwambia alipagawa.
Yaani ngoja achana kupagawa.
Yani
Mimi nahisi kilichosababisha Nangu ashangilie sana alichofanyiwa wakati JKT wanafunga goli la kwanza. Akile sio kizuri. Hakupenda. Hakupenda.
Chagamba, yale mambo yapo. Kwa hiyo unatakiwa Chagamba, kuna kipindi uweze kuzizuia hasira zako.
Kile kichwa cha Nangu Miraji.
Umeona, alafu hamna kitu kizuri kama kuzizuia hasira zako kipindi ambacho zinataka kufika mwisho. Nangu alishindwa kuizuia furaha yake.
Akaweka kichwa chenyewe hakutegemea yani.
Akaona mimi nimefunga goli muhimu sana.
Kwanza hakutegemea Miraji.
Ya, akaona mimi nimefunga goli muhimu sana.
Goli muhimu.
Na ukija kuangalia hatari ya Nangu alijua Sospeter kabla Simba tujapata goli. Angalia Sospeter alivyokuwa anamkaba Nangu kwenye kona au mipira ya kutenga. Walikuwa wanatupana mpaka chini, mpaka refa anaambia nyie acheni ushamba nitatoa kadi. Kwa hiyo Sospeter alijua kama huyu kwenye mipira juu hatari.
Alijua. Ndio.
Umeona walivyomsahau kidogo tukaenda kuruka free header.
Kwanza ile frieda, kwani Miraji frieda ile? Kapiga na mtu anampeleka chini hiyo.
Yaani ile free header yake kwenye eneo hili alikuwa ipo free sana. Tofauti chini. Oya, Nangu jua ikajititia sana Nangu kajititia sana.
Na kuna mtu alikuwa anaondoka naye.
Yaani Nangu ukitaka kumzuia zaidi, hakikisha unamkera kote.
Ndio.
Unamkera chini na juu.
Chini na juu.
Lakini kama chini na juu sehemu moja umemwacha free, lazima kuumize kama vile.
Lile goli
Lazima kuumize kama vile Chagamba. Sasa alichokosea bwana Ahmad Ali, bwana Chagamba alivyoenda kufanya zile sabu kipindi ambacho moja moja, yani Simba sasa tuanze kumkabia, yani sio katikati, chini ya mstari wa kati.
akachanganya katikati.
Yani wao walirudi zaidi ya chini.
Okay. Maana yake walikuwa wanazuia moja moja.
Ya, alafu Nabi Kamara kawaka anapiga pasi inavunja mistari miwili mpaka mitatu. Sijui unanielewa. Ukimwangalia Kante ndo yule ambaye mimi namuhitaji.
Miraji, kuna bomba moja ilikuja hivi.
Umeona Kante na oya wewe.
Kuna bomba moja alikutana nayo ile.
Oya wewe, oya.
Ile mashine.
Zile mashine anapiga mtu mmoja anaitwa Nehmat School. Bayern Munich Chagamba bado wewe. Wewe umekuja kuona kina Steve Gerrard hawa, wakina Frank Lampard.
Mwaka gani ule? Ndio akina Schools.
Kuna mwanamume anaitwa Nehmat School.
Ndakutana nazo kama zile.
Acha hiyo Michael Tanati. Kuna mtu anaitwa Nehmat School. Chagamba, hiyo munition hiyo.
Na nafunika kama zile.
Mtu ana mwili anapiga bomba kama ile aliyopiga jana bwana Kante. Zile ndio bomba zao. Yaani Kante ile bomba ile ingeikata kidogo tu.
Ilikuwa ndani ile.
Chagamba, yule bwana Gonzo angeuliza, jamani mbona humu ndani kuna watu wanatumia umeme kusukumiza mipira?
Baada ya kutumia nguvu za kawaida.
Kuna watu wanatumia umeme kusukumiza mipira. Tunataka jamani watu watumie miguu tu. Ile mashine alivyokutana nayo hapa, Gonzo akanipigia simu anambia mara moja hapa mimi nachua kifua.
Lakini Miraji sasa
Sababu ile alitulizia hapa.
alimeza
Anakwambia aliona kama umeme umetum.
alafu imemrudisha nyuma kama shotgun.
Ya wewe Chagamba.
Lakini
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Mimi nakwambia kitu kimoja. Jana mimi nimezisikiliza baadhi ya interview ya mashabiki wenzangu. Chagamba, watu wanalalamika kwa nini mchezaji fulani alianza benchi, kwa nini mchezaji fulani umeona alianza.
Yaani kama hichi kikosi kilichoingia mara ya pili.
Chagamba, sisi wapo baadhi ya wachezaji wetu hawana mwendelezo kwenye viwango vyao. Chagamba, hivyo kuna mshabiki wote jana alisikitika baada ya kumuona Mpanzu kukaa benchi?
Sidhani.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu kiwango alichokionyesha mechi zilizopita.
Sio, hakuna mshabiki yote jana alisikitika baada ya kukiona kile kikosi. Sio, unanielewa? Jana nimeona watu wengine wanakuambia sisi ndo tunataka utatu huu. Maana yake Wanabi, umeona Wakante, umeona na Kagoma si alifanywa sabu.
Kante pamoja na Kagoma. Ndio alitoka ndio.
Kagoma alifanywa sabu na Morris Abraham.
Morris Abraham.
Sijui unanielewa?
Kante, Morris Abraham pamoja na
Sasa watu wanashindwa kuelewa hawa wachezaji mechi zilizopita walipewa nafasi.
hawa hawa.
Hawa hawa wakawa chini, wakina Yusuf Kagoma wakaingia wakaenda kusawazisha.
Ndio. Wakawasha.
Moja hapo mechi za kimataifa waliingia sabu wakina Yusuf Kagoma wakaenda kuwaka. Huyu Soa jana tumemuimba, kuna baadhi ya mechi anaanza lakini hatupi tunachokihitaji mpaka anatolewa, wanaingia wachezaji wengine wanawaka.
Mpaka anatolewa.
Umeona mechi zingine unamkuta Soa akiingia sabu anacheza vizuri kama alivyocheza jana. Kwa hiyo Chagamba, sisi bado baadhi ya wachezaji wetu hawana mwendelezo wa viwango vyao.
Hawana mwendelezo mzuri.
Mwangalie Kibu. Muona, mwangalie Kibu. Mechi karibuni mbili anapewa nafasi, angalia, alipewa mechi ya kimataifa na hii mfululizo. Lakini angalia mechi ya ugenini ya kimataifa. Muona tulivyocheza na Swatini, alivyocheza vizuri. Lakini kapewa mechi mbili mfululizo aanze. Angalia anavyocheza Kibu. Mwangalie anavyocheza Budo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Chagamba, mimi wala siwezi kumlaumu kocha, lakini bado nipo na wachezaji. Muona? Bado nipo.
Na wachezaji.
Kwa nini wanacheza vizuri baada ya kuwekwa benchi? Kwa nini wakipewa nafasi hawachezi vizuri?
Kuna kitu kinatatiza.
Mwangalie Mpanzu jana.
Kawaka.
Sasa utakuta mchezo ujao akianzishwa tunaenda kumtukania mama yake. Sijui unanielewa.
Lakini Miraji sasa.
Lakini wapo wachezaji Chagamba kila wakipewa nafasi wanabadilika. Mwangalie Wilson Nangu, mwangalie Mligo. Muone Mligo anakuonesha kabisa kama mara moja mimi nahitaji muda tu. Yaani mimi nahitaji muda, nahitaji nafasi.
Mimi sio kujitafuta.
Umeona? Ya, muda anapewa, maana yake mtu anapewa dakika 90, muda anapewa nafasi kama vile anaaminiwa. Mechi kama ile pale, mechi tight inamjenga, mechi za kimataifa zinamjenga. Na nimekuja kumwangalia Mligo vile vile, Mligo chizi mpira.
Aila Miraji. Yaani Miraji tu
Yaani Mligo ukimwangalia tu chizi mpira, yani ile unakuta anatamani ule mpira au anaitamani ile mechi. Umeona hata game ikiisha anatamani kipigo tena. Wewe mwangalie, wewe unajua wachezaji kama wale wapo.
kama ikiisha anatamani ianze upya.
Unajua wachezaji kama wale wapo.
Wapo lakini wapo Mligo.
Ndio yule Mligo, yule Mligo mchizi mpira. Yaani jana mechi imeisha, tamani kipigwe tena yani.
Yaani anatamani tena mechi iendelee.
Kila sehemu yule mwanamume kalwa jasho, mapambano hayo.
Lakini Miraji kama umegundua katika sehemu mlizofanya sajili ambazo watu walitegemea zitapwaya sana, ilikuwa ni ile ya Mligo, lakini umeona ilivyokuwa.
Chagamba mimi kwa Mligo wala sikutegemea kama kusema eti atachemka.
Yaani ni kama ndo ameweka na cement kabisa.
Mimi Mligo angekuwepo Shabalala, nilikuwa naamini anachemka. Lakini nilikwambia Chagamba, kuondoka kwa Shabalala unafuu kwa Mligo. Mimi Mligo nimeanza kumzungumzia toka ipo Namungo. Mzunguko wa kwanza nilikwambia Chagamba kuna kiumbe kinacheza upande wa kushoto, kakifuatilie kipo Namungo.
Naikumbuka ile.
Lakini Shabalala angeendelea kuwepo. Sikufichi Chagamba. Mligo angekuwa kama Duchu tu.
Miraji kesho iko nje.
Leo kacheza, kesho achezi. Tunaendelea kumuimba Shabalala.
Lakini Miraji twende
Lakini Shabalala kaenda. Mbona tunamtakia kila la kheri na mimi nitaendelea kuwa mshabiki wake namba moja.
moja.
Lakini Mligo bado anakuja kwenye nyayo za Shabalala. Umeona daraja la Shabalala bado hajafikia, hilo lipo wazi. Lakini anakuja vizuri. Umeona ni jambo ambalo la kujitambua. Umeona asende mapema kitambaa cheupe. Alafu vile vile ni jambo ambalo kujua kwa nini mimi napata nafasi Simba na kwa nini napata muda.
Ndio, ndio.
Sijui unanielewa. Na kwa nini Chagamba sasa hivi naimbwa? Hajue kabisa anaimbwa kwa sababu ipo bora. Anapata nafasi ipo bora, anapata muda kwa sababu ipo bora. Kama hatokuwa bora, ajue kabisa pressure tutaendelea kumpa si mashabiki.
Lakini Miraji twende kwenye goli la pili ambao mmelipata ninyi. Lile goli kama la ubaya ubwela hivi.
Unajua Chagamba lile goli kweli kwangu mimi bado lipo 50-50.
Lina ubaya ubaya ubwela hivi.
Unajua lipo hivi.
Ukiangalia unajua tuliwapiga kama counter attack hivi, si nilikwambia?
Ndio, tena zilishapigwa nyingi kama zile zimepotea.
Tuliwapiga kama counter attack hivi. Sasa kipindi ambacho mpira na umiliki Morris Abraham anaenda kupiga ile pasi, mpira unatoka, ushatoka.
Ndio.
Ukija kumwangalia Soa alikuwa hajazidi.
Alikuwa hajazidi, ni kweli.
Alikuwa hajazidi. Sasa kipindi mpira upo kwenye miliki, mona ya mabeki wa JKT, kwenye umiliki wa mabeki wa JKT, sijui unanielewa.
Na wakati unawapita uende kwa Soa sasa.
Mpira kipindi ambacho hawajafanya utulivu, mona wenyewe kwa wenyewe, mona wanagongana. So alikuwa tayari kashazidi.
Ndio alikuwa offside muda ule wakati.
Alikuwa offside. Mona ule mpira yule jamaa kama aliumenya yule beki wa JKT. Mona ukamkuta Soa. Mona Soa akatimiza majukumu yake.
Ndio.
Sasa Chagamba, zipo tafsiri mona za mchezaji kupasia, mona sio offside. Lakini magoli mengi ambayo sisi tunaotafsiriwa mchezaji kwenye kupasiwa inakopa analiangalia goli.
Ndio.
Lakini kumbuka unaweza ukapasia usiliangalie goli, unaweza ukapiga kisigino.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa mimi sielewi pale kama ile kapasia ingawa hajaliangalia goli, mona au ni offside inatafsiriwa kama mpira umemgonga.
Ni pass.
Lakini Chagamba, muda upo, wapo wataalamu watatueleza vizuri kuhusu lile tukio.
Ndio.
Lakini kwangu mimi ipo 50 kwa 50, kwa sababu Morris Abraham anapiga pasi, mpira unaondoka, alikuwa hayupo offside.
Alikuwa hayuko offside. Ila ulipokuja kukutana na wale watu wawili mabeki wakati, mpira ghafla uko kwa Soa.
Kipindi ambacho watu wawili bado hawajafanya maamuzi, alikuwa tayari kashazidi.
Ndio.
Mona mpira anaendelea kupasiwa, maana yake hatujui tafsiri imemgonga, mona.
Miraji wale waligongana gongana wenyewe wale.
Lakini siku na mmoja mpira ulimgusa.
Waligongana uliwagusa yani.
Sasa sikuelewa ile tafsiri, wana tafsiri kama umepasia, mona au dhamira, kwa sababu matukio mengi tafsiri kama zile, beki aliangalie goli.
Yaani dhamira ya kile walichofanya. Ndio.
Beki aliangalie goli, ndo kapasia.
Goli ndio kapasia. Lakini ile pale wale walitegeana.
Sasa sijajua ipo tafsiri beki mpira ukimgonga sehemu kama ile ni offside. Mona ni offside, lakini sasa hivi vitu vimebadilika sana.
Ni offside. Miraji ngoja.
Alafu sasa sitoshe hawa wachambuzi wetu wakubwa tunawategemea. Chagamba hatupi maana, ndio maana nakwambiaje Chagamba, hapa kuna miayusho mingi inayoendelea. Kwa sababu sisi bado tunajifunza, unajua. Bado tunajifunza.
Mnajifunza.
Kwa hiyo mimi tafsiri ile bado sijaielewa. Na watu wengi sana nimeona wamefananisha na goli la Pacome.
Ni kweli lile la adabi.
Goli la Pacome Chagamba lilikuwa lina vitu viwili.
Ndio.
Lilikuwa lina vitu hivi.
Viwili.
Cha kwanza, Pacome mona alizidi. Hiyo ipo wazi.
Ndio.
Cha pili, Deroke alichezewa faulo, kupewa mazingira magumu kuto kufikia mpira.
Kwa kuna faul, kuna offside ya kuto kuufikia mpira.
Kwa hiyo maana yake ukikubali offside unaikataa faulo. Ukikubali faulo unaenda kuikataa offside.
Tuikataa offside.
Kwa hiyo goli la Pacome lilikuwa lina matukio haya, lile goli la Soa lina tukio hili ambalo lina ukakasi.
Mawili. Moja.
Tafsiri hatujui kapasia mona au hajapasia. Lakini muda upo, wapo wataalamu watakuja kutupa jibu kamili.
Miraji mimi nataka nikukumbushe kitu. Lile goli mimi na uhakika 100% ni offside. Kwa sababu ngoja nikukumbushe.
Wewe
Miraji, Pyramid anacheza na Orlando Pirates South Africa, unakumbuka?
ndio.
Pyramid anacheza na Orlando Pirates South Africa, unakumbuka? Nani? Kalala Mayele alifunga goli kama lile ambalo beki alikuwa anataka kupasia akaumenya, ukarudi ukamkuta Kalala kati ya chuma.
Ndio.
Watu washashangilia, VAR ikaenda refa akaenda kwenye VAR akaambia sio goli lile, ni offside. Ile ni offside. Ile tafasiri lazima zichanganye kwa sababu hata pale uwanjani watu walivurugika pale. Orlando Pirates anacheza na Pyramid pale.
Sawa, tutapata majibu.
Au
Tutapata majibu. Tutaenda kwenye kipenga.
eti
Unajua Chagamba, mimi kitu ambacho nikijiridhisha wala sipendi kusema uongo, eti kusema eti si chama langu, hapana.
Ndio. Au unanyoosha. Unanyoosha.
Mimi cha jana bado sijajiridhisha, lakini kama ningejiridhisha ningekwambia Chagamba tumeua, goma lilikuwa tight, lakini ile baba sijui unanielewa Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nilichofurahi, kipindi cha pili tulicheza kikubwa zaidi.
Ndio. Ile offside au sio offside? Lakini Miraji, umeona kiwango hasa dakika za mwishoni mwishoni.
Tumetengeza nafasi tatu, tumetumia mbili. Nafasi moja tumekosa ya Mpanzu na haionekani kwa sababu tumeshinda. Lakini Chagamba tusingeshinda, Mpanzu angekuwa kwenye wakati mgumu sana.
Mno hata Dese kuna pasi aliletewa, anamwangalia golikipa huyu hapa huyu.
Umeona? Mwangalie Dese. Kipa kashakupasia. Kaenda kumrudishia pale pale Chagamba.
Akafanya hivi.
Alafu unakuta mchezo ujao akianzishwa labda Selemani Mwalimu, yeye akiingia sabu, anaenda kufanya vizuri.
Lakini Miraji
Alafu unamkuta mtu anaenda kulalamika kwa nini Dese alianza Alianza benchi.
Benchi
Umekumbuka mechi iliyoisha alifanya?
alichokifanya
Kwa hiyo hawana mwendelezo mzuri, ndio maana hata mimi kikosi kilivyoanza niliona sawa, kwa sababu hata hao ambao walioingia sabu walikuwa wanapewa nafasi wa kufanya vizuri.
Na kufanya kitu.
Kwa hiyo sisi timu yetu wachezaji ambao wanaotokea sabu ndio wanacheza vizuri.
Lakini Miraji ukia
Hawa wachezaji wanaotokea sabu mchezo ujao ukianzisha wanacheza vibaya.
Miraji
Kwa hiyo yoyote anayoanzishwa pale Unyamani anatakiwa jitambue na kiwango kilichokuwa kizuri, atajihakikishia namba. Mwangalie Morris Abraham, michezo mingi anayopewa ile nafasi, akianza akiingia anawaka tu.
Habadiliki.
Umeona, ndio maana nikakwambia wapo wachezaji ambao wanajitambua, wakina Morris, wakina Mligo, umeona, wakina Wilson Nangu, umeona, wakina Shomari Kapombe, wanawaka tu wao.
Kina Shomari Kapombe. Lakini Miraji, tukiachana man of the match Wilson Nangu, golikipa wa JKT ambaye ndo golikipa namba 2 sio namba 1, aliwapa wakati mgumu sana.
Omar Gonzo. Omar Gonzo, alafu ndio mechi yake ya kwanza ujue kucheza.
Ndio. Ndio.
Ndio mchezo wake wa kwanza kucheza.
Na alitaka kuonyesha kwamba mimi nataka kukaa golini.
Chagamba, acha mambo ya Omar Gonzo kwa sababu lazima afanye vile, kwa sababu zile ndo mechi ambazo zinaweza kumtengenezea ugali.
Zinakuonyesha. Ndio.
Umeona, na hata kina Wilson Nangu hawa ukiangalia kina Yakubu, umeona walifanya vizuri sana kwenye michezo kama ile Azam, Simba, Yanga. Ndio michezo ambayo watu wanafuatilia sana, ndio michezo ambayo inakupa CV kubwa kwenda kwa majiant kwenda kucheza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kitu alichokifanya Omar Gonzo mwanzo mzuri. Umeona akiwa na mwendelezo mzuri basi Omar Gonzo yoyote unaweza kumuona kama sasa hivi Yakubu ndio muda wake kujitambua, kwa sababu pini pini kama takriban miezi mitatu sasa miguu yake inatakiwa iwe na sanaa, kwa sababu bado ana kitete.
Anaweza kumtoa pale ndugu yake. Yuko nje. Maana mikononi yuko vizuri.
Chagamba tunakwenda kwenye Champions League, Yakubu bado hajawa vizuri kwenye miguu yake.
Miguu.
Sasa hivi hatuoni kwa sababu tunapata matokeo, tutakuja kuona mbele ya experience ya Tunisia afu dakika za jioni.
Petro hapo.
Petro hawa hapa ndo tutakuja kugundua kweli. Mara moja alitukumbusha Yakubu, Yakubu ni wakati wako, fanya utulivu kwenye miguu yako. Baba, si tunanongwa. Hey, baba si tunanongwa, tunafanya kazi hizi kushangilia na kuzomea, ndo kazi yetu.
Mbili na kuzomea.
Uwe mwanachama uwe mshabiki, ukienda uwanjani hizo ndo kazi zako. Kubali kataa, ukweli ndo huo. Chagamba, ngoma nyingine nakukumbusha. Ulicheki mechi ya Singida Black Star na nani na Pamba?
Niliona.
Chagamba, sisi marefa yetu mtihani. Oya, lazimeni anaona kabisa kipa mpira na dakia nje, anauacha kakausha. Huyu lazimeni upande wa huku, lazimeni upande wa huku kaona tukio ambalo lilikuwa halali, goli alochomwa Pamba ambalo lilokataliwa. Mpira kweli ulitoka. Mwanamume kapigia nje kaona. Huyu huku eti hajaona, huyu kaona. Wewe jana Chagamba. Chagamba nyinyi, unajua nyinyi Chagamba shida yenu. Nyinyi mnaangalia Simba na Yanga na Azam.
Mimi nimeiangalia ile mechi nimeiangalia.
Umeona hizi mechi hizi hamwangalii.
Na kuna goli moja ambalo Singida lilipata likatafasiriwa kuwa ni foul, uliangalia?
Oya, kama Chandimu ni faulo kweli. Sasa unaenda kuja kuchezaje mpira?
Ile ni foul kwa sababu alinyang'anya mpira mkononi.
Kipa kashashika mikono miwili.
Lakini imelalamikiwa ile.
Haiangalii kama kakaza au hajakaza. Kitendo cha kushika mikono miwili ukienda kupeleka mguu ni faulo, ni wake.
Maanake wa kwake ule.
Ni kweli, ni halali ile goli kukataliwa.
Lakini wawekezaji wamemind. Wawekezaji wamemind.
Chagamba hizi timu kubwa bado Chagamba zinapata faida. Bado zinapata faida na marefa.
Ndio.
Kwa sababu ile ni kadi nyekundu. Ile kipa kadakia nini?
Alafu ameenda kubutua.
Kwa sababu ukiangalia striker wa Pamba ipo katikati. Kuna beki wa Singida, beki wa Singida yule ipo katikati, yule mwanamume mpira kwa anafikia. Maana yake kisheria ile ni kadi nyekundu. Kipa kaudaka nje kabisa, Chagamba katoka mpaka miguu.
Tena kwa dhamira.
Katoka mpaka miguu.
Sio bahati mbaya.
Yaani kafanya pap, afu lazima alivyokausha akauachia afu akauanzisha. Lazima nikaona tena kwenye laini yake kabisa hivi Chagamba. Chagamba si bado mwanangu. Chagamba si tuna miayusho sana mwanangu.
Miraji, kwa nini hujafika uwanjani jana?
Jana bwana Chagamba kuna changamoto fulani nilipata. Lakini
Maana uliniambia mimi nataka nipambane niende.
jana kuna changamoto nilipata kidogo ya mipango. Si unajua hali bado haijatulia.
Ndio, ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu akanishushia kadari. Nikapigwa simu majira kama saa 8 hivi na familia, umeona anaitwa Umoyo Moses Dawa.
Omoyo Moses Dawa.
Familia huyo Umoyo Moses Dawa akanipigia simu. Huyo mwamba anatoka Tanga pale katika mtaa wa Bilia Center.
Ndio. Abilia Center.
Bilia Center.
Bilia Center. Ndio.
Ukifika pale ukiuliza bwana anamuuliza Umoyo Moses Dawa. Chagamba.
Mwanao.
Hiyo mwanangu unakula unalala.
Tanga hiyo.
Ukifika tu mtaa wa Bilia Center, bwana anamuulizia Umoyo Moses Dawa. Jana akanivutia waya mara moja, vipi wapi? Nikamwambia pande za mtaani hizi.
Akaniambia sasa sikiliza, unahitaji kuja kwa Meja? Nikamwambia hilo ndio likopo dua langu leo.
Ndio.
Akaniambia sasa ulizia bodaboda ya kukuchukua, yani ya kukupeleka uwanjani na kukuchukua ya kukurudisha nyumbani. Ulizia bei gani? Yaani wewe ulizia bei gani, mimi nikutumie mzigo tukutane uwanjani.
Kutoka Chamazi mpaka Meja.
Kutoka Mbande hiyo unasema Chamazi.
Mbande mpaka Meja.
Bei. Umoyo Moses Dawa.
Umoyo.
Nikamwambia mwanangu Tawile, huo ndo unyama. Yaani kukosa mara moja sio tuweke free, watu waende.
Ndio.
Ila sisi familia huku nyuma tustiliane na tubebane. Akaniambia sasa leo mara moja nakubeba mimi, kesho utanibeba wewe.
Ndio.
Nikamwambia hiyo ndio natakiwa kulichangia chama letu. Baba mimi nikaulizia bodaboda fresh, nikamtajia kiasi. Sasa kipindi kabla hajanitumia baba, ikaingia simu kutoka kwa brigadia mwenyewe mara moja mwenyewe.
Oho, akaharibu mambo.
Oya, mimi nipo njiani na maongezi na wewe ya head to head.
Oho. Sio face to face, head to head.
Head to head.
Ndio.
Nisubiri hapo hapo ulipo. Usiondoke.
Ikabidi ugande sasa.
Mimi nakuja mtaani kwako.
Ikabidi ugande.
Bwana. Mtihani, mtihani, mtihani.
Lakini Miraji ile ujumbe.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuto kufika uwanjani, lakini jana nilipata ofa kutoka kwa ndugu yangu Moyo Moses Dawa, mtaa Bilia Center pale Tanga. Mwenyezi Mungu akuweke ndugu yangu, huo ndio binadamu umeona, na hiyo ndio support kubwa sana umeona kwa sisi wana Simba, na support kubwa sana kwenye chama letu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana Chagamba. Yaani mimi Chagamba nachokipenda mimi nikikosa familia ndio inibebe. So mimi nikikosa heti Simba ndio inibebe iweke free.
Lakini Miraji, Miraji, Miraji.
Hapana Chagamba, haitakiwi Simba kuweka free.
Sawa Miraji.
Yaani sisi wenyewe tubebane. Sijui unanielewa Chagamba.
Ningoja Miraji.
Yeah.
Wakati Soa anafunga goli la pili, akakimbilia kushika mic. Ulisikia yale maneno?
Nilisikia.
Yule kijana tayari.
Huko kuchokonyoa huyu.
Kasikilizeni alichokizungumza Soa wakati anaingia kwenye ile mic, kwa sababu alijua akafanya hivi.